Nikiendelea na ujumbe wa msikilizaji, ameandika anaitwa Evans kutoka Kitwe, parokia ya Itawa. Kwa nini mapapa wanachagua majina mengine tofauti na waliobatizwa nayo? Na hizo funguo za kuzimu bado zipo hadi sasa?
Ndiyo, mfumo huu haukuwepo toka mwanzo. Petro aliitwa Petro, Kleti, Klementi, wote waliitwa majina yao, lakini baadaye wakaanza kugeuza. Nilivyosema kule nyuma, kuna papa mmoja alikuwa anaitwa Merkurio, na Merkurio ni wale miungu wa kipagani. Wakaona papa hawezi kuitwa jina hilo, akageuza jina. Na toka hapo kwa kweli wakaanza kugeuza majina, na baadaye hata na watawa wakaanza kugeuza majina. Siku hizo wameacha kugeuza majina, lakini wakati fulani walikuwa wanageuza. Na kuna mashirika mengine nadhani kama mashirika masista wa Kilimanjaro bado wanageuza majina na kujiita majina mapya, lakini wengine wameacha kugeuza. Hivyo hivyo funguo za kuzimu sio funguo za kuzimu, bali funguo za uzima. Funguo za uzima, za kuzimu hatupeleki kuzimu. Petro ana funguo zake na Papa ana funguo zake, ni za kutupeleka mbinguni, sio za kutupeleka kuzimu. Ila ni kwamba bali nguvu za kuzimu hazitamshinda hata mara moja. Ndio hiyo kuzimu, tabu ya juu ya kuzimu ni kwamba nguvu za kuzimu hazitamshinda hata mara moja, kwa sababu yeye ni mwamba na juu ya mwamba ule ameujenga kanisa lake.